Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Vincent Mashinji, leo Februari 18, 2020 amehamia Chama cha Mapinduzi CCM na kupokewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho ndugu Humphrey Polepole. Dr. Mashinji amejiunga CCM katika ofisi ndogo za chama hicho zilizopo mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam, ikiwa imepita miezi miwili tangu ufanyike mkutano mkuu wa Chadema na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kutompendekeza tena kuwa katibu mkuu na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na John Mnyika baada ya kupigiwa kura za baraza kuu. Baada ya kukosa nafasi hiyo, Dr. Mashinji alieleza masikitiko yake kwamba alitamani kuendelea kuwa katibu mkuu ili aweze kumalizia mipango aliyokuwa nayo ikiwemo maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Akizungumza baada ya kupokelewa na ndugu Polepole, Mashinji aliyekuwa amevalia tisheti ya Chadema amesema kuwa, na nukuu, kilichonisukuma kuhamia CCM ni baada ya kutafakari mwenendo mzima wa siasa na uchumi nchini na kuangalia kina nani wako tayari, nikaona kwa upande wa Chadema bado wako mbali sana katika kuchochea mambo ya maendeleo, anasema Dr. Mashinji baada ya kujiunga na CCM. Tanzania haiumbwi na malaika bali binadamu wanaotofautiana. Nimeona wenzetu wa CCM wanasikiliza sasa, nikaona ni heri nije niongee na wenzangu nione kama nitapata fursa ya kutoa mchango kwa taifa langu. Miaka 47 bado ni kijana, kama Rais Magufuli anavyosisitiza maendeleo hayana chama. Hivyo ni muombe mwenyekiti wa CCM kama ataridhia anikubalie nijiunge na chama hiki. Ninaona CCM iko tayari kuwaendeleza Watanzania na kule nilikotoka huu utayari bado sijauona, anamalizia Dr. Mashinji.
Kwa watu ambao ni professional sasa, kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano. Sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.